Habari ya wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha NGAZI ili uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayofanyika katika mazingira tunayoishi yahusuyo maendeleo na pia namna mtu anavyoweza kujikwamua kiuchumi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika kipindi hiki tupo na mfanyabiashara ambaye pia ni mdau wa mazingira anayetumia bunifu zake kutunza mazingira. Mimi ni Rose Masaka na hii ni NGAZI.
Mtungi wowote ule wa kilo 6 unaingiza hivi na unazungusha mtungi ili kukaza mpaka umekaza. Kisha kaza, uko tayari kwa kutumia. Unafungua kwanza hapa, ukija unawasha kibiriti chako, unafungua hapa, jiko limewaka. Unafungua na hapa, jiko limewaka. Linatumika hata nje, upepo ukipiga haina madhara yoyote. Unaweza kuongeza moto au ukapunguza kulingana na mapishi unayotumia.
Biashara na utunzaji wa mazingira ni vitu vinavyokwenda sambamba, hasa katika suala la mikakati ya kibiashara na uwekezaji. Biashara zinazozingatia utunzaji wa mazingira zinaweza kuwa na mikakati bora ya kupunguza hatari na kuhakikisha uthabiti katika uzalishaji na ugavi. Teknolojia mpya na mbinu bora zinaweza kuongeza ufanisi wa biashara na kupunguza gharama huku zikichangia katika utunzaji wa mazingira. Hivyo, katika kipindi hiki tuko na mbunifu wa majiko ya mwendokasi yanayotumia nishati safi ya kupikia na hii ni historia yake.
Mimi naitwa Ali Ibrahim Dahal, ni mwenyeji wa Arusha, nimekulia Arusha, nimesomea Arusha, ni mjasiriamali. Katika vitu ambavyo nimebuni kutengeneza majiko ya mwendo kasi ambayo inamsaidia mama wa hali ya kawaida anayetumia ule mtungi wa kilo 6, badala ya kupika kitu kimoja kimoja kwenye pale juu ya mtungi, anaweza kupika vitu viwili kwa wakati mmoja kwa kutumia ule ule mtungi mdogo, na kwa gharama nafuu kabisa ya shilingi 45,000. Kila kitu, hose, regulator na jiko lenyewe, kasoro mtungi tu. Ubunifu nimeanza na huwa napenda kusema ni Mungu tu ndio huwa ananipa mawazo ya vitu vya kufanya. Maanake kama kusoma hatujasoma sana, tumesoma kawaida tu, hatuna darasa la engineering wala nini, lakini ni kipaji, ni karama ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani kwangu mimi, na huwa najaribu kutumia hiyo karama kuwa na manufaa katika society. Kwa mfano kama sasa mama rais wa nchi, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ana ajenda ya clean cooking. Anataka kina mama wote watoke kwenye kuni, watoke kwenye mkaa, watoke kwenye moshi, kuumwa kifua, macho kuwa mekundu, kuumwa macho, watumie nishati safi ya gesi kupika na chakula kinakuiva kwa haraka na kwa gharama nafuu. Ndio maana nikapewa wazo la kutengeneza jiko hili la mwendo kasi, maanake kwa kutambua kwamba wale kina mama wakitoka kwenye jiko la mkaa hawawezi kumudu gharama ya mtungi wa kilo 15 wenye kujazwa kwa shilingi 54,000. Wao wanaweza kumudu mtungi ule mdogo wa kilo 6 ambao unajazwa kwa shilingi elfu 23, lakini adha yake ni kupika pale juu ya mtungi na kupika kitu kimoja kimoja. Atapika mchuzi atamaliza, atapika wali atamaliza, atapika mboga atamaliza. Hizo alizotangulia kupika zishapoa, inabidi apashe moto tena ndio aanze kupakwa chakula familia ile. Kwa hiyo unakuta mama yule kakaa jikoni kama masaa matatu manne kwa ajili ya kutayarisha mlo mmoja, na milo iko miwili au mitatu kwa siku moja. Kwa hiyo anatumia yani zaidi ya nusu siku jikoni, anashindwa kufanya shughuli zake za kijamii zingine na za kujitafutia maisha.
Mwendo kasi ni neno la Kiswahili linalotumika kuelezea hali au kitu kinachohusika na kasi ya juu. Je, unataka kujua kwa nini jiko hili ameliita mwendo kasi? Hii hapa.
Nilipa jiko la mwendo kasi kusema ukweli, kwa sababu kuna mama ntilie yuko hapa jirani kwetu, huwa tunamuita mwendo kasi. Na nilikwenda, nilipopata ile wazo nikaenda nikakaa nikaongea naye. Nikamwambia mama, je, nikitengeneza jiko la pleti mbili na ukaendelea kutumia mtungi mdogo, wewe itakunufaisha vipi? Akaniambia, mwanangu, hata sasa hivi ilete hilo jiko, niko tayari. Lakini sasa kidogo unakuta kina mama kama wale kununua gesi mtungi ule pamoja na jiko inakuwa mtihani. Kwa hiyo kama kuna taasisi ambayo ingeweza tukaungana nao tukawakopesha, wako willing kulipa wao shilingi 2000 kila siku mpaka wamalize hilo deni. Na pili, kwa sababu unapika kwa haraka, unapika kwa mwendo kasi. Ndio tukaona yani ni slogan nzuri, yani inateleza kwenye ulimi mwendo kasi, kuliko useme jiko la kupika haraka au jiko la gesi la pleti mbili. Lakini ukiita jiko la mwendo kasi, mtu atajua hapa nakwenda kwa mwendo kasi.
Matumizi ya nishati safi ya kupikia yanaweza kusaidia sana katika utunzaji wa mazingira kwa kupunguza uchafuzi wa hewa kutokana na moshi na gesi zenye madhara, kuhifadhi rasilimali za misitu na ardhi kama matumizi ya kuni. Kulinda mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa kuchukua hatua ndogo za kibinafsi na kushirikiana katika mipango ya kijamii, hivyo mbunifu huyu amechukua hatua.
Hili ndio jiko kisha chomea na vipiga rangi, alafu linakuwa limesimama kama hivi. Kutoka hapo tunachukua mpira, tunaunganisha na regulator ambao tunaingiza mpira, tunaweka clip, alafu tunaikazia hiyo clip hapo kwenye regulator ili gesi yetu isivuje. Tumaliza hapo, tunakuwa tunaleta hichi ambao zile bana zinakuwa zimeshachomewa kwenye hii nani bomba ya kopa, tunaingiza na tunakaza ili isivuje. Na kuja kwenye stage ya kuassemble kwenye jiko, naipitisha kwenye haya mashimo na tunafunga hizi bana na tunafunga na ya pili. Katika hizi bana, kitu ambacho kinaharibika ni hizi bana. Baada ya muda haya mashimo yanakuwa yameungua, lakini kubadilisha kwake ni rahisi. Unafungua kama tulivyofunga mwanzo, unachukua chako kipya ambacho hichi kimeshachoka, unaweka pembeni, unachukua chako kipya, unakuja unafunga, unaendelea na mapishi. Wakati mwingine hizi ndani kuna Kwenye hichi kuna mipira. Hii mipira baada ya kama mwaka au zaidi, hii mipira inakuwa imechoka. Kwa hiyo unafungua hivi, unatoa hivi mipira, unaweka mipira mipya, unarudishia na unaendelea kutumia kama kawaida. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, yani kitu chochote kikichoka au kikipata hitilafu kwenye haya majiko yanaweza kurekebishika kwa urahisi na kwa bei rahisi. Kwa haya majiko unaweza kutumia wewe hata miaka 10, 20 bila matatizo aina yoyote. Frame zenyewe hizi ni ngumu. Frame zenyewe ni ngumu. Natumia chuma wanazotumia hata kwenye mageti, hata kwenye madirisha, kwenye frame za madirisha. Kwa hiyo hapa juu mtu unaweza ukasimama bila jiko kupata madhara yoyote. Mimi mwenyewe naye naweza kusimama na mimi na kilo 72. Kwa hiyo hata ukiweka sufuria ya kilo 60, 70 unapika juu ya haya majiko. Utunzaji wa mazingira, kwa sababu watu watatoka kwenye mkaa na kwenye kuni na watatumia nishati safi ya gesi. Kwa hiyo watu wataacha kukata kuni, kwa sababu watakosa sehemu ya kukata kuni. Kudhibiti mkaa ni ngumu, lakini wakileta mkaa wao mjini, kila mtu anatumia gesi, watamuuzia nani? Biashara ya mkaa utaishia hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kutumia majiko haya yatasaidia sana kwenye kuzuia watu kukata miti.
Nje ya kutengeneza jiko la mwendokasi, Ali ameweza kutengeneza mashine ya uchakataji wa takataka.
Nimeweza kubuni mashine ya kuchakata plastiki. Kwa sasa hivi Tanzania, dunia nzima kwa ujumla, matumizi ya plastiki yako juu sana. Na plastiki ni kitu ambacho hakiozi. Kinakaa kwenye bahari, kinakaa ardhini, kinakaa kwenye mito miaka, hakiharibiki. Lakini plastiki iliyochakatwa ina faida kwa sababu wanayeyusha ile plastiki, wanatengeneza mashati, wanatengeneza chupa tena, wanatengeneza vitu vingi. Na kwa kawaida plastic ukikusanya chupa ukamuzia mwenye kuchakata, unapata faida ya shilingi 100 kwa kilo. Lakini ukiweza kuichakata plastiki ile ile unamuuzia yule mtumiaji wa mwisho ambaye anaenda kuyayusha na au kusafirisha nje ya nchi kwa shilingi 850. Kwa pale umepata faida ya shilingi 450 kwa kilo badala ya kupata shilingi 100 kwa kilo. Kwa hiyo inampa hamasa yule mwenye kukusanya plastic akusanye zaidi ili aweze kuuza zaidi ili maisha yake yaendelee kuwa bora kwa kuongeza kipato chake.
Bunifu ni kipande muhimu cha maendeleo ya kiuchumi. Inachangia katika kuboresha ufanisi wa biashara, kuongeza mapato na kutoa suluhisho za matatizo. Hivyo kusaidia watu wa jumuiya kujikwamua kiuchumi. Ali ameweza kupanda ngazi kutokana na bunifu anazofanya.
Of course, mimi kusaidia kujiinua kiuchumi maisha yangu, nashukuru Mungu, naishi maisha, watoto wanaenda shule, sikosi, naishi kwenye nyumba ambayo nimejenga mimi mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu, haya ubunifu huu umeniweza kunipa kipato cha mimi kuweza kuishi maisha ya mazuri.
Bunifu si tu inachangia katika kukuza maendeleo ya kiuchumi ya watu binafsi, bali pia ina athari kubwa katika kuboresha hali ya maisha, kuongeza ushirikishwaji na kuimarisha ukuaji wa uchumi kwa jamii kwa ujumla kwa kutoa ajira.
Ni kwa hivyo kuongezea watu kipato kutokana na kuchakata plastiki, kusaidia watu kutokana na mkaa na kuni na kupikia na nishati safi. Ajira, nina wafanyakazi wanne ambao tunasaidiana kutengeneza hizi haya majiko. Tunachoma, tunaunga na gas, tunafanya. Kuna binti ambaye anafanya stock taking, ana keep records kwa ajili ya hivyo. Na soon najaribu nitahitaji watu kwa Dar es Salaam, watu 20 kwa ajili ya sales, kwa ajili ya kuuza.
Na vile vile nitatafuta wakala mikoani ili niwatumie majiko na wao wasaidie kuuza kule mikoani ili Tanzania nzima tunufaike na haya majiko.
Uzoefu una mchango mkubwa katika kuboresha utendaji wa kazi na kuongeza mafanikio katika mazingira ya kazi. Uzoefu unasaidia kuongeza ujuzi, kupunguza makosa, kuboresha uongozi na kuimarisha uwezo wa kukabiliana na changamoto. Kutokana na hayo, uzoefu ni nyenzo muhimu ambayo inachangia katika mafanikio ya mtu binafsi na jamii.
No, mimi sichomelei, mimi na uzoefu nishachomelea huko nyuma, najua jinsi ya kuchomelea. Kwa hiyo kwa sababu na experience ni rahisi fundi kunielewa nikimwambia kata hivi, tukate degree, tuchome hivi, tuweke hivi, tuweke hivi, ni rahisi kwa sababu nishaifanya huko nyuma. So yani najua kabisa kumwelezea percent 100 exactly kitu gani afanye.
Matumizi ya shaba katika utengenezaji wa majiko ya gesi yana faida nyingi zinazohusiana na ufanisi wa joto, kudumu, usafi na muonekano. Hii inafanya shaba kuwa nyenzo maarufu katika utengenezaji wa majiko ya hali ya juu.
Natumia pipe za shaba kwa sababu kutokana na utafiti gesi inakula chuma chochote kingine. Kwa hiyo ukitumia chuma au ukatumia cast iron au ukatumia chuma chochote kingine, baada ya muda inakuwa na mashimo na gesi itavuja. Kwa hiyo ni standard kwamba kila mahali ukienda ukikuta majiko ya gesi yamefungwa yanatumia copper pipes. Kwa hiyo lazima tutumie hizo pipes za copper. Na copper pipes haziwi corroded, hata ikiingiza kwenye maji sio kwamba itapata kutu wala nini, itabaki hivyo hivyo, haiwezi kuharibika. Shaba niko juu, ndio maana nilikuwa nasema yani kwenye gharama shaba iko juu. Ni item ambayo iko juu kwenye hiyo gesi. Na hata kuichomea tunatumia sticks za shaba na gesi kuchomea. Kwa hiyo kwenye jiko kitu chenye gharama ya juu kabisa ni huo mfumo huo wa nani wa kopa, wa shaba.
Kuna umuhimu wa kuzingatia mambo mengi katika ubunifu wa majiko ya gesi kwa kuweka kipaumbele kwenye usalama, ufanisi na athari za mazingira. Pia ni muhimu kuboresha bidhaa na kuhakikisha kwamba inakidhi mahitaji ya watumiaji. Na hizi ni changamoto anazopitia mbunifu huyu.
Changamoto ni kutafuta wadau wa kuweza kununua haya majiko na kuwasaidia kina mama wenye mahitaji, maanake kuna kina mama wengi sana ambao wana mahitaji haya majiko lakini uwezo wao ni mdogo. Maana kina mama ndio, sio kwamba tunafanya ubaguzi, kina mama ndio watumiaji wakubwa. Kina baba wapo, kuna vijana wanasoma shule, yani watu wenye mahitaji ya majiko wako wengi, lakini majority kubwa ni kina mama.
Hivyo anatoa wito na ushauri kwa jamii kutengeneza vitu vyenye tija katika jamii kwa ajili ya maendeleo.
Hili jiko Mwenyezi Mungu kanipa hilo wazo, na Tanzania tuko watu milioni 60, na katika tafiti za wauza gesi wenye kuweza kumudu kununua gesi ule wa kilo 6 ni kama 80% ya population ya Tanzania. Kwa hiyo majiko, yani hata majiko yanahitajiwa zaidi ya milioni 40 ya majiko. Peke yangu siwezi kutengeneza. Niko willing kushare. Mtu akitaka kutengeneza atengeneze naye apate riski. Mimi siwezi kutengeneza 40 million majiko peke yangu, siwezi. Ukitengeneza moja huwezi kutengeneza kwa chini ya shilingi 45,000 kwa sababu zile bana ukinunua kwa bei ya reja reja, chuma kanunua kwa bei ya reja reja nini, gharama yako itazidi ile shilingi 45,000. Sasa hapo ndio tatizo, inabidi kidogo uwe na capital kubwa ili chuma uagize kwa jumla, hizo bana uagize kwa jumla, hose pipe uagize kwa jumla, kila kitu uagize kwa jumla, hapo ndio utaweza kufika shilingi 45,000. Kwa hiyo labda waje kikundi, wajipange mtaji wao, wachangiane, waweze kupata mchango nani mtaji wa kutosha, hapo ndio wataweza kunufaika. Lakini akija mmoja kama mmoja na hataweza kutengeneza nani peke yake unless kama ana mtaji mkubwa kidogo. Vile vile tunatengeneza majiko makubwa Ambayo yanatumika kwenye taasisi za watu 50, 100, 200 kuendelea. Na tunatengeneza majiko ya size tofauti tofauti. Kuna lita 50, lita 100, lita 200 mpaka lita 300. Na yanatumia nishati safi vile vile ya gesi. Kwa hiyo shule au mahospitali watoke kwenye kuni na watumie haya majiko yetu. Tunatumia majiko na ni sufuria za aluminium ambazo zinaingia kwenye jiko ili ule moto usipotee. Na sufuria zetu za aluminium ni kubwa, ngumu na hazipati kutu na ni rahisi kuzisafisha na kuzimaintain na zinabaki katika hali ya usafi kwa ajili ya chakula cha binadamu. Wito ni tuungane na mama, tumsaidie kulinda mazingira ambao ni kitu ambacho kitatusaidia sisi, kitatusaidia na uzao wetu na uzao wao na uzao wao. Maana tuwarithishe nchi au ardhi yenye rutuba, yenye kupendeza, ambao wataweza kuishi na wao maisha yao kama sisi tunavyoishi. Tumuunge mkono mama, yuko very concerned na tabia nchi, kujaa plastiki kila mahali. Tuna uchumi wa bluu, na uchumi wa bluu kidogo unakuwa kama bahari zetu na mito yetu imejaa takataka za plastiki ambao samaki na vitu hai vingine wanashindwa kuishi kwa sababu ya ule uchafu wa maplastiki yaliyojaa kwenye mito yetu na kwenye bahari zetu. Tukiweza kupunguza zile, itasaidia hata uchumi ule wa bluu na vile vile kwenye misitu. Unajua ukame tunapata kwa sababu misitu inakatwa sana kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Lakini tukiweza kupunguza misitu yetu, mvua zitaongezeka na rutuba ya nchi itakuwa kubwa na chakula kitapatikana kwa wingi.
Mtazamaji wa kipindi cha NGAZI, natumaini umenufaika na mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kujua matumizi ya nishati safi ya kupikia ni hatua muhimu katika kupunguza athari za mazingira zinazohusiana na shughuli za kupika. Kwa kuzingatia faida hizi, ni muhimu kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi na teknolojia zinazoweza kutoa faida kubwa kwa afya ya binadamu na mazingira kwa ujumla. Hii inachangia katika kuboresha ubora wa maisha na kuhakikisha usalama wa mazingira kwa vizazi vijavyo. Karibu tena. Mimi ni Rose Masaka na hii ni NGAZI.